Vipi?
Shwari sasa.
Safi.
Kuna mtu alikuja kutafuta.
Ni nani walokuja kuniulizia?
Alijitambulisha kama mpenzi wako.
La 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 la.
Anasemaje?
Alikuja kukuulizia, lakini nikamwambia umetoka. Basi tukafahamiana kama mawifi. Ila cha ajabu, nimekutana naye barabarani, amenigeuka kabisa. Amenikana kama mtu ambaye hanijui. Nikajiuliza, hivi wewe unaweza kudeti na watu wa aina gani wale? Kama aliweza kuja hapa nyumbani tukaongea vizuri, lakini njiani kanibadilika. Hivi unahisi ni mtu sahihi kabisa kuingia kwenye familia yetu kaka?
Mapenzi yanaliza, mapenzi
Unanichanganya kwa sababu inawezekana vipi? Yaani mtu ambaye aliyokuja mtaani mkaongea vizuri, alafu mnakutana rodi, alafu anakuletea miaushi kama hiyo. Naona mbona kama unanichanganya Zuri.
Na mimi ndo ninapochanganyikiwa. Kwa nini iwe vile? Lakini mpenzi wako utakuwa unajua tabia zake vyema.
Hapana, mimi jinsi ninavyomjua huyo ana tabia hiyo, kwa sababu ni mwanamke ambaye alofunzwa. Umeona, ana vitabia fulani hivi vya kumfanya mtu yoyote anayekutana naye lazima ampende. Hana tabia hizo ambazo unazoniambia wewe Zuri.
Kwa hiyo unataka uniambie mimi hapa nimechanganyikiwa au unaongopa kwa hili?
Hapana.
yanaumiza, mapenzi. Usiombe kutendwa,
Okay, sawa, haina noma, mimi nitalifanyia kazi.
usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonjwi kama chumvi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Wifi, nimekuja kumuulizia Kibendu kama amerudi.
Kumbe una haya we bidada eh? Hivi wewe si ndio ulionibadilika barabarani wewe?
Unaongelea kuhusu nini?
Umenigeuka, umenitolea maneno machafu, maneno makali, kama hapa urudi tena, kumbe bado una shida na kakangu. Sikiza nikwambie kitu, kabla sijakubadilikia, sitaki kuona sura yako. Mimi mwenyewe ni mwehu kuliko wewe.
Mimi?
Yule.
Jamani, mimi nimekutana na wewe barabarani saa ngapi? Mimi mara mwisho nilikutana na wewe kuhusu kumuulizia Kibendu, basi ndo mara pili narudi.
Kumbe wewe ni nyoka eh? Kwa hiyo unataka uniambie mimi sikujui au mimi siwezi kuona? Nilikuona asubuhi umekuja hapa ni wewe, nilokuona kule barabarani ni wewe, na ulokuja muda huu ni wewe.
Amna wifi, mimi nadhani labda utakuwa tu umenifananisha.
Wewe hujakutana na mimi. Yaani au kwa sababu sasa hivi umekuja umevaa huo mdela wako na kule barabarani umevaa kikahaba eh? Kama kakaangu ulimuonea kipindi sipo, sasa hivi dadake nimerudi. Hii familia haingiliki kizembe hivyo. Hatuingizi makahaba sisi kwenye familia yetu. Tunataka watu wenye kujiheshimu, wanawake wenye kujistiri. So wewe unakuja hapa nyumbani eti umejistiri afu uko barabarani unajiacha ovyo.
Wifi mimi sio kahaba. Mimi nakwambia utakuwa tumenifananisha, sio mimi.
Wewe bwana, naomba toke. Naomba toke bwana. Wewe unaenda.
Shemeji.
Oe.
Vipi? Popo.
Kama kaa
Ah, yani unavyoona mguu nilikuwa nakuja maskani kumwangalia Kibendu. Lakini kwa kuwa nimekutana na wewe hapa, na imani utanisaidia. Nina jambo kidogo nahitaji msaada wako.
bado unaniacha njia panda hapo shemeji. Hebu jaribu kufunguka na mimi Mnyamwezi. Nielewe yani shida gani?
Unajua nini shemeji? Kuna kitu nataka unisaidie, yani nahisi utakuwa unajua bana. Nilikuwa nataka kujua kwamba Kibendu huwa anapendelea nini? Yaani anapenda kitu gani akifanyiwa anaweza akafurahi. Wewe rafiki yake unajua, na imani utakuwa tu unajua.
Ah. Oya mwana mama, kweli hilo swali unaniuliza mimi kweli uko serious?
Niko serious.
Ina maana katika siku zote hizi ambazo wewe unaishi naye katika mahusiano hujaelewa kwamba mshikaji wangu ndege gani au nyuki gani, kwamba anapendelea ua gani, labda rozi au waridi kweli?
Yaani shemeji, unajua rafiki yako yule ni mgumu, yule ni msiri. Yaani kuna vitu vingi mimi sivijui. Kwa hiyo nisaidie tu shemeji, yaani nisaidie tu kuniambia nini huwa anapendelea. Mimi nikijua tu nitashukuru.
Ni kweli Kibendu anaweza akamficha huyu siku zote ambazo wako kwenye mahusiano, lakini huyu mbona kama amechangamka sana. Huu ndo wakati sasa wa kumfuatilia na kuweza kujua.
Shemeji,
Niambie.
Wewe umefanya nini dadangu?
kwani mimi mfanyi dada yako mwenyewe simuelewi anaongea nini?
Ah, kwa hiyo dadangu mimi chizi, ana akili, si ndio? Crazy yule, dishi limeyumba. Nisikilize, wewe umekuja hapa vizuri, umekuja kuniulizia mimi. Alafu dakika ya mwisho unakutana na dadangu barabarani, unamtolea maneno mabovu, unamtusi.
Kibendu unanijua vizuri. Ushiko na mimi nimemtukana mtu toka unifahamu? Mimi nina kauli chafu mimi kama mnavyonisingizia? Kwani mnanishtumu kwa vitu ambavyo sijavifanya?
Ah. Kwa dadangu amekutana na nani? Mzimu, si ndio? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kama wewe unanipenda mimi, alafu upendi familia yangu, basi huwezi kuwa na mimi.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Uko mbali.
Si unajua sisi watu wa blazing nini, tukishakula vitu vyetu tunasafiri sana mbali kisia. Yaani naweza nikawa niko na wewe tunazungumza hivi, lakini mimi niko far away, unajua zile.
Hamna shida shemeji. Sasa shemeji ungenisaidia tu kwa sababu mimi nataka nimfanyie surprise. Alafu si unajua masharti ya surprise. Naweza nikamuuliza akajua na nini nataka kufanya.
Sawa, lakini kama ulivyoongea wewe mwenyewe, au sio? Mambo ya surprise hayo, unajua yanahitaji muda, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi, au sio? Yaani ninachofahamu mwanangu, mtu wa chama chetu, unajua mtu mpenda amani, mpenda peace, mzee wa SK Skanka lili vitu vyetu, mtu wa kupenda sana Blaze. Kwa hiyo vitu vyake vya ziada kiukweli binafsi yake waga mimi sivijui. Alafu si unajua nyinyi mashauri nyinyi Zawadi zenu mara midoli, mara maua maua nini, afu ule beach boy sasa itabidi mimi nikamdadisi. Unajua sometimes mtu nje huku kwa wauni nini anavimba anaonekana nini, kumbe anapenda maua au anapenda mdoli. Kwa hiyo ngoja nikikaa nikimdadisi dadisi nitakuibia siri.
Sawa, ukinisaidia nitafurahi sana. Basi mimi naona kwa kuwa nishakutana na wewe, nishamalizana na wewe, hamna hata haja ya kwenda kumuona. Ni bora tu nirudi.
Ah, poa. Mbona ananichanganya? Leo inatakiwa nimfuatilie huyu niweze kubaini. Huenda wako mapacha alafu anatuchezea si shere.
Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha.
Na wewe umemwamini? Toka unifahamu sheko na mimi nimevaa vimini? Eh? Usheko na mimi namtukana mtu? Usheko na mimi nina kauli chafu? Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Hii mimi ni familia yangu. Sawa? Yaani kama unanionyesha maovu kwa sababu imekuja familia yangu, nikatae. Salome, nikatae.
La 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 la.
Huyu Doto mbona ananichezea akili zangu?
La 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 da, da, da.
Ni nani mwingine atakuwa kafanana na mimi kama sio Doto?
La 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 la.
Subiri.
La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa,
Yaani bora nilivyokutana na wewe hapa. Ndio umefanya nini? Nimefanya nini tena?
usiombe.
Ina maana hujui ulichokifanya. Kwa nini umemtukana dada yake Kibendu? Sikia binti, una shida mawifi? Au una shida ya mwanaume labda? Kwa sababu mimi kwetu sina kaka. Na hata kama ungekuwa nao nisingehitaji vile vile. Eti wifi wifi wifi. Umekuja juzi hapa mjini eh?
Yule dada niliyokutana naye pale, kumbe ndo dadake Kibendu. Da, sijajua.
Hivyo somo una matatizo gani? Eh? Yaani unakutana tu na mtu barabarani unamtukana. Sasa niambie kama sio wewe ni nani? Kwa sababu dada yake Kibendu kaniambia kakutana na mtu kama mimi, nimemtukana mimi kabisa. Kaniona na ushahidi. Kama sio wewe ni nani? Nisikize nikwambie, sijakutana na mtu wala sijamtukana mtu. Sawa eh? Hivyo lini utakubali makosa yako? Na lini utaacha ujinga? Eh? Lini utaacha upumbavu kwenye akili yako? Unataka kuniharibia mimi kwa yule mwanaume? Nia yako nini? Wewe unashinda kumjibu mtu kiustaarabu na akakuelewa? Eh? Kwa staili hiyo utatukana wangapi njiani? Alafu nikitoka hapa nikienda kumwambia dada yako unalalamika kwamba mimi nakusingizia. Nia yako nini nakuuliza? Unataka kuniharibia mimi maisha yangu? Au unamtaka? Basi sema nikuachie. Kwani kwa una ustaarabu wewe? Naongea na wewe unanisikiliza kana kwamba mimi ni chizi hapa naongea, si ndio?
Oa, dogo Janja, njoo, njoo, njoo.
Ah, bro, vipi mimi sio dogo janja.
Hebu tuliza msondo kwanza. Njoo. Chungamila vizuri pale, niambie unavyotazama unaona nini?
Na mti na watu tu.
Ah, sasa achana na miti na majumba jumba. Hao watu wawili hao unaowaona. Hao watu wanafanana hafanani?
Wewe unaonaje pale? Bro, vipi umekula kitu cha Arusha au cha Malawi?
Ah, kwa sababu saizi mnajua kuvuta vuta mioshi, mnajua kujua kama hiki cha Arusha au cha Malawi. Kuna SK ngongingo hicho. Ukila unajiona mrefu kama ngongoti. Ya kuza kasoro tatu. Hebu tulia, tula msindo kesantili mjanja afu unakuwa malupelupe. Chungama vizuri pale. Umeona? Serious. Nikakwambia serious, unatoa macho mbele kama tochi. Macho mbele mbele tochi. Unajua macho mbele mbele tochi?
Nikikwambia chungama, macho mbele. Chungama. Tulia. Serious. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Wale watu ukiwatazama kama wamefanana ni mapacha. Wamefanana, ina maana mapacha wale.
Wale walifanana mapacha wale, lakini kasoro nguo.
Babu kubwa mdogo wangu. Sema utazoea zawadi zawadi jao afu utakuwa fala. Cheza.
Kwa babu vipi, mbona tunastuana kichangu? Nini tatizo?
Oya mwanangu Kibendo, kama una kitu hebu fanya mpango, washa kwanza. Lipua kitu kwanza mwanangu, nitulize jazba kwanza. Kata pumzi baba sopo.
Nisikilize mwanangu Kabe ujue. Yaani unavyoendekeza hivyo vitu utakuwa ufanyi chochote bila kupata hivyo vitu ujue. Ushanielewa? Achana navyo kama uviwezi.
Oya mwanangu, yalionitokea leo mwanangu, kichaa wako sio poa. Yaani unavyoona hii hapa mbio kama boxer imeibiwa, sio kama anapenda mwanangu. Yaani haya macho yameona maajabu mwanangu. Ndio maana watu wakasema ukistaajabu siku zote ya Musa utaona Firauni. Sasa mimi leo amenitokea Firauni mboi. Oya, wale wachumba zako wako mapacha. Afu mboi wewe unadharau kichizi mwanangu. Yaani mimi napalee muda wote naongea nini na kueleza mwanangu kimalume kabisa na kusabona, au sio bwana? Afu wewe unanichukulia poa. Ujue wewe mwanangu Kibendo wewe una masiala sana, afu kwenye vitu ambavyo serious na kuchana mwanangu.
Unajua Kabe mwanangu unanichanganyaga sana kichangu. Yaani wewe sijui unakulaga vitu vya wapi na unachanganyaga na nini? Oya mwanangu, kama vitu viwezi achana navyo Kabe. Mimi nakupa hiyo. Yaani yule mama mtu ujue. Na kama ungekuwa wawili Kabe, mimi angeniambia, asingeshindwa kuniambia. Mimi tangia mpenzi wangu unafikiri hadi sasa hivi miezi mingapi? Naweza kufika hata miezi 6 7. Anashindwa kuniambia kama hapo wawili Kabe. Acha miausho bwana Kabe bwana.
Oya mwanangu, katika vitu ambavyo ukipale pale vinanikera na kunikwaza mboi, hivyo vitu vya kunichukulia mimi kama SK nimeanza kuvuta juzi au jana. Kila siku mwanangu nakuchana. Mi bongo shiti sizielewi, nikila bongo shiti mwezio naona kama nimekula fabili tu famfa hizi bongo shiti zenu. Yaani kama nimekula kali vile. Sielewi mwanangu, kichwa kipate taksima wala andasi. Afu nataka unichukulie poa. Alafu bora ningeona mimi tu kwa macho yangu ungesema nini? Poa SK sijui nini namna gani, sawa kama unavyonichukuliaga. Lakini mimi mwenyewe nimethibitisha. Alafu katika hiyo mitaa, si unajua bwana, akapita achuzi kisantili kidogo janja fulani hivi. Nikakiita, wewe dogo janja njoo kwanza. Hebu jaribu kuchungama pale. Ninachokiona mimi kwa macho yangu ndo hicho hicho au maruperupe. Dogo akaniachana vile vile, oya kaka mkubwa, wale watu wako wawili pale. Afu wewe mwanangu unataka kunibishia mimi.
Yaani kitu nilichokigundua Kabe, wewe ukishakula vitu unarudi kwa mtoto. Sasa yani wewe umemtafuta mtoto unamuuliza. Sasa mtoto si mwenyewe akili zake kama za kwako wewe ushakula vinu. Oa wewe Kabe, tusiliongelee hili swala kila siku bwana. Si watu wazima mwanangu. Mimi nakupa hiyo kicha yangu, achana nazo hizi habari.
Kabe vipi mwanangu, mbona unanidhalilisha tena mwanetu?
Kwa hiyo Kibendu, mimi nakuletea mapicha picha, au sio? Nakuletea sinema za Kinyambolelo, au sio, za kina Tom and Jerry. Mtu kachoma anauma nini, anaruka juu, anaingia kwenye glasi, kabadilika kawa pambo, au sio? Sikiliza mwanangu. Kama vipi? Au sio? Wewe si unabisha. Si unabisha mboi. Tulambane mguu wako mguu wangu. Mimi na wewe. Twenzetu tukachungana.
Tulia. Sababu dakika ya mwisho mwanangu, naona kama wewe unanifanya mimi toys za kila siku leo na magani vipi tunaongea kitu kimoja twenzetu.
Changamka babu. Mimi nakuokoa wewe, hapo wewe mwenyewe unakuwa na mapepo.
Ah. Mwana kwa vipi mimi nakwambia ukweli.